Okay, once again it's DJ Paul katika episode ya 3, My Dream, ndoto yangu. Ndoto yangu ni ipi bwana? Ni tamthilia ambayo imetuhuzunisha sana kwa vitendo ambavyo alikuwa akifanyiwa Yao. Na kumbuka kwamba tulipause ili kuweza kuipisha tamthilia inayoitwa Last Love mpaka ambapo tumeweza kuhitimisha. Sasa hivi tunaendelea na Last Love. Last Love ikiwa ni episode ya 3 tulipokuwa tumeishia, kama unakumbuka vizuri. Tuliishia ambapo Yao alikuwa akilifuata begi katika maji. Sasa ile analifuata begi, kwa bahati mbaya akawa anadumbukia hapo kwenye maji. Jamaa akawa amemuokoa. Jamaa mmoja mgeni mgeni yule ambaye pacha anapacha yule. Hey bwana vipi? Kamtoa.
年纪轻 轻 你干什么呢？
Kaambia bwana wewe ni kijana mdogo usifanye hicho kitu.
什么干什么？
Anasema kitu gani unazungumza?
有什么不能解决，非要 想不开？
Ha? Tutatafuta njia ya kutatua tatizo usijue.
谁 想 不开？
Anasema bwana mimi sitaki kujua.
我捞个书包而已。
Nilikuwa nafuata begi langu.
捞书，你骗谁呢？
Anasema begi lako? Usinidanganye mimi.
要不是我及时出现，阻止你自杀，否则 后果不堪 设想，不堪 设想，你知道吗？
Nimejitokeza na kukusaidia wewe. Unajua matokeo yake yangekuwa ni mabaya sana eh? Unajua?
谁会在一个这么浅的池 子里自杀？
Anasema siwezi nikazama kwenye maji madogo kama hayo.
你可 以 蹲着啊！
Maji madogo hayo ungekufa eneo lile pale nakwambia.
我跟你说，你这 样 死谁也拦不住啊！除了我，谁能拦得住你？
Da, sikutegemea kabisa.
我的书包已经被他们扔了好多回了。
Watu hao wamekuwa wakitupa maji, wakitupa begi katika maji wakati wote ule.
死有什么 可怕？
Lakini kifo hakiumi. Ila maisha ndo yanayouma.
活着 才痛。
Ya, maisha ndo yanayouma.
人为什么要选择活着？
Sasa si kwa nini hata binadamu tunaishi. Alikuwa akijilaumu sana Yao.
你 这不叫选择啊，这 叫放弃。
Anasema Yao, hutakiwi kukata tamaa bwana.
哎，你去哪？
你别管我了，跟我沾边的人都会倒霉的。
Niache bana. Mimi nimeathirika na virusi. Eh?
你不应该感谢我吗？
Lakini hujasema asante kwa sababu nimekusaidia.
我刚刚 简 直妙手华佗在世。
Mimi ni kama Mungu wako.
这次不是这么用的。
Anasema acha kuzungumza maneno ya kijinga.
不 重要，不重要，重要的是 我刚刚 就是气迷，脑子一热，这 行为本身，我刚刚脑子里什么都没有去想，我 蹭一下我就 跳下去。
Anasema sikiliza, pointi ni kwamba mimi nimekusaidia. Na hilo ndio moja kwa moja ndio pointi yenyewe. Sawa, unatakiwa mimi sikujali lakini nikawa nimerukia tu kwenye maji.
其实我 倒挺羡慕，
Anasema kidogo napenda maneno anayoyaongea.
我这个人做什么 事都考虑，
Lakini kabla hujafanya kitu chochote zingatia mambo fulani.
但我的人生依然 很糟糕。
Ila maisha yangu mimi ni ya bahati tu wakati wote.
我在想，
Alisema nashangaa sana. I wonder.
高考可以凭这个保送吗？
Anasema vipi? Nashangaa hata chuo kinavyokuchukulia.
哎，加分总行吧？加分总行吧？哎，我叫顾森七，七是那个。
Alisema jina langu naitwa Gunshin.
饮食各三七句型的七不要木字旁，我知道。
Eh? Wachitao.
你为什么不是希望的希？
Sio Wachitao, Wachitao. Nafahamu kwamba jina lako unaitwa Sunshin.
哎，你明天敢 不敢旷课？
Vipi kesho utaenda darasani tena au? Jamaa akatokea tukamsaidia tu kizembezembe. Huyu jamaa ndio yule jamaa.
你不是说带我 吃早饭吗？
Anasema vipi tunaweza tukapata leo breakfast?
是啊，
Anasema ndio.
来这里吃 早饭啊。
Breakfast ipo hapa, ipo kabisa.
我跟你说，这的热狗
Sikiliza kwanza. Nina viazi pamoja na kambua fulani muhimu sana.
超热，
Wao mbwa ni chakula cha kawaida, kwa viazi na mbwa ndio msosi ambao amemwandalia. Unajua Wachina ni kama Wahehe tu. Yeah.
好吃吧？
Viazi hivyo bwana.
原来 这个季节还能 有 点绿色，可是花 应该都枯 萎了吧？
Anasema da, huu ni msimu wa kijani kabisa. Lakini maua hayapo kabisa yani.
怎么可能？
Anasema inakujaje?
看这里啊，
Mimi nikitazama hapa naona kabisa kuna ua la chuo chetu.
这 么大一 朵校花。
Anamwambia, anamfariji kwamba wewe ndio ua la chuo chetu.
易遥，你在哪？我来救你了！我英 雄救美的时刻 到了。
Kwa akawa anacheza michezo kidogo.
我又不美。
Prince anamtafuta princess, mtoto wa mfalme anamtafuta princess.
和我谁英雄？
Kwa yote alikuwa akiyafanya ili kumfurahisha Yao, kwa sababu Yao anamwambia Tugushin,
顾森熙，你干嘛还愿 意跟
啊！
naomba usije ukaniacha katika maisha.
我一起玩？
我从小跟我姐一 块玩，一个 人 不 习惯。
Anasema sitakuacha kama ambavyo sijamwacha dada yangu yule pacha wangu. Anasema watu wengi wananichukia mimi na kuna uvumi ambao unaendelea pale chuoni, umeusikia?
学校那些乱七八糟的话，你一点都没有听见吗？
说实话，听到一些吧。
Ndiyo nimeusikia.
但学校胡说八 道的人太多了，我连 上课都是 左耳朵进右耳 朵出，何 况这些垃圾。
Na watu wanaongea sana siku zote, lakini mimi nimekuwa kama kiziwi kutokusikia kabisa ujinga wao wanaoongea.
呀！
Basi anampeleka kwenye michezo mbalimbali kuhakikisha kwamba Yao hawi katika situation mbaya, hawi katika mawazo.
哎，
Anampiga na mpira kidogo, anamwambia lakini ukumbuke mimi ni mgonjwa.
我得 病的事情是 真的，你不惊讶吗？
Naweza nikapata mshtuko.
刚开始的时候有点吧，这有什么 好说的了？
Anasema kidogo nilishtuka sana niliposikia habari zako kwamba wewe unaumwa.
这就好比大家 提到 艾滋病 就 会觉得 很可怕、很 恶心，但也有几岁的小朋友就得啦，那小朋友又有什么错呢？
Lakini hata watoto wadogo wao wakati mwingine wanazaliwa wakiwa na maambukizi. Ha? Na hawapaswi kulaumiwa.
你这个 病又不 是非得
Vipi kwani wewe ushai kushiriki lile tendo fulani na nini? Ushai kufanya kile kitendo labda ye na nini mpaka ukapata maambukizi hayo?
那样才能得。
Kashuka jamaa kidogo.
Yaani namaanisha ushawahi kufanya.
没有那样过吧？
Unajua mpaka umeathirika, yani bado sijaelewa vizuri.
什么呀？
Acha kuzungumza ujinga bwana.
我还 少女。
Alimwambia mimi bado ni msichana, akimaanisha kwamba sijawahi kufanya hicho unachokidhani kuwa nimewahi kufanya. Baadaye akajitupa katika vimidoli fulani hivi vingi kweli. Kama utoto wako kidogo ulizunguka katika shule zile za lugha, shule za Kiingereza, basi ni michezo ya kawaida hii sana kuijua. Lakini kama ulisoma Kayumba kama mimi, basi lazima pawe na utata kufahamu hichi kinachofanyika hapa. Hide and seek, mchezo wa kujificha na kutafutwa, yes, ndio tulikuwa tunaita hivi enzi hizo. Hide and seek.
失足落 水少女获救了，获救了！
Jamani, msichana aliyepotea nimemkuta, nimemsaidia, nimemsaidia.
太感人了，让我 们现在就来 采访 一下失足落水少女此时此刻的心情。
Anasema lakini ninaamini kwamba atakuwa na neno la kuzungumza kwa sababu nimemuokoa. Ngoja tumsikie.
不是失足落水少女，
Anasema hujaniokoa wala sikupotea.
是失足 少女。
Lakini kweli nimepotea bwana.
失足个屁！
Anasema kwa hiyo kupotea wewe?
算了吧，你还是别 管 我了。
Lakini naomba tu uniache bwana.
跟我沾 边 的人都不会有什么好运气。
Kumbuka mimi na virusi na watu wote nawaletea bahati mbaya.
英 雄救美那是生物的本能。
Anamwambia hapana, ndio maana mimi nimekuokoa, manake unaletea bahati nzuri.
你是不是 从来都没有认 真的上过一堂课？
生理卫生我听得很仔细，我 差点就 选上课代表，我 全钱
Alafu usichukulie serious sana. Alikuwa akimwambia kwamba vipi darasani uende, anamwambia sio serious sana bwana darasani kwenda.
生物的本 能叫 趋利避害，人们看见糟糕的东西，都 想要躲远；
Anasema watu wote siku zote wanatafuta faida na wanaikimbia hasara. Na wanakimbia vitu vibaya na wanavikimbilia vitu vizuri.
只有看见美好的 东西，才想要靠近。
Kila wakati ndio binadamu walivyo. Na wanavikaribia sana vitu vizuri na kuviacha vitu vibaya. Alikuwa akiongea kwa kifumbo kidogo kwamba anamshangaa huyu jamaa, imekuwaje anamfuata yeye akiwa na maambukizi, wakati sifa ya binadamu ni kuvikimbia vibaya. Basi jamaa alimsogelea akamwambia, angalia sasa mimi nimekuwa karibu yako, maana yake wewe ni kitu kizuri.
够劲吧？
Kama vitu vizuri ndio vinakimbiliwa, basi nimekufuata. Sijajua kama Monta atakuwa na nafasi katika moyo wa huyu binti. Unajua Monta naye amekuwa ni mtu wa kujitolea sana. Ni yule jirani wa huyu binti pale nyumbani kwao. Sasa jamaa huyu ni mwingine kabisa, lakini kwa jirani wewe bana, hebu usinisogelee sana. Hatujajua Monta wa darasa kama ataendelea kupata nafasi.
我告诉 你一样，他们就 是 感觉到你的害怕才来的劲道，你越害怕，他 们就越来劲。
Anasema sikiza hii yao. Watu wanafurahi sana wanapoona unaogopa. Kwa hiyo uoga wako wewe ndio unawapa watu nafasi ya kutumia fursa hiyo.
你要 反 击回去，投之 以桃，报之以李。
Siku zote ni jicho kwa jicho, jino kwa jino. Hasa akamtia sumu kweli kweli kwamba yao hatakiwi kuonekana mzembe katika shule, ndio maana anaonewa. Basi yao leo alikuwa amewekewa Big G katika kichwa. Alichukua tu Big G ile akaikata kwa mkasi. Unajua akapandikizwa sumu kweli kweli kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino. Akamrudishia yule aliyemwekea hiyo Big G. Ukumbuke Big G kuitoa katika nywele shughuli yake sio poa. Yaani kikunasa hiyo kutoka mziki unao. Sasa akamwekea mwenzake. Hey, mtu akaanza kuhangaika kuitoa hiyo Big G sababu dharau zilikuwa zimezidi.
就这模样，一 看就有病的吧？
Hey, mtazame msichana mgonjwa. Hey. Yaani mtu yote akimwongelea vibaya mara kapigwa. Yusini akaanza kumsaidia, anasema wewe unafanya mambo gani bwana?
你干嘛？
啊，对不起，刚没砸 着你吧？
Anasema samahani jamani, samahani, umeumia? Ah, niache bwana. Yes, mambo yalianza kubadilika baada ya kujazwa, baada ya kupampiwa, akapampiwa vibaya mno. Sasa alikuwa akionewa kila sehemu. Sasa wamejipanga eti wamuonee. Kwa hiyo wakampiga na mpira. Wanacheka kweli kweli baada ya kumpiga na mpira. Sasa akajua huyu akishampiga si kawaida ana mtindo wa kuondoka kwenye mashindano. Sasa leo ilikuwa tofauti kidogo. Alienda alifuata mpira alafu game likawa linaendelea kama kawaida. Hii ilimshangaza kila mmoja aliyehusika kwenye hili game. Huyu mtu mbona ameanza kuchange sana. Alishaambiwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, usikate tamaa. Mtu yeyote asikuonee katika maisha yako yote. Amechukua msosi, anapita, aliyemgonga ni mtu mwingine kabisa, anaanza kumsingizia huyo mtu. Hivyo uko sawa kweli wewe?
你确实有病，但是你能不能行行好，只伤 你自己，别伤了别人。
Alafu waga unatazama bana, sio unapita pita tu mbele za watu hivi unatuharibia watu bwana. Aligeuka kwa hasira hasira leo.
这就想 走啊？
Alafu hata hela ya kufulia hapo unipi mpumbavu wewe.
你 不甘心钱你不给啊？
Ah, muoga tu huyu mwanaume huyu, muangalie.
哎，不想说他了，真的晦气好吗？
Alafu msichana mwenyewe kwanza ameathirika yule, atampigia wapi tena?
真会！
Ah, yani leo sina bahati kabisa.
不用干洗，我帮你 冲 干净。
Kaja na mpira wa maji bwana, piga maji kweli kweli.
你要疯了！赶快去告老师！
Jamani, nendeni karipotini kwa mwalimu. Piga maji kweli kweli. Yani kila mwanafunzi sasa atamuogopa. Yao, wewe ni kichaa. Kila mwanafunzi anamwambia yao ni kichaa. Baadhi alimpulizia maji kweli kweli bwana. Kaamua kubadilika. Sasa Monta ndo anakuja. Monta darasa. Anasemekana kwa ndio handsome. Aliita tu yao yao. Wewe.
Unafanya kitu gani sasa? Huyu Monta ni mstaarabu sana, lakini Monta huyu pia nikimwangalia vizuri ni design kama vile anamuelewa Yao, lakini Yao sasa hivi anapampiwa na mtu mwingine eti da, Yao ni mtata, yani amempulizia mtu maji utafikiri kapanya kanapotetemeka jamaa.
怎么样，有 凯 那小 子 现在是不是浑 身哆嗦啊？
你教瑶的。
Wewe ndio umemhamasisha afanye upumbavu.
怎么说话呢？
Anasema acha kuzungumza maneno mabaya, mimi ni mtu mkarimu wakati wote.
虽然 我人格魅力 很大，但易瑶是一个很有主见的 人，好看什么看？
Yao sio mtu ambaye anajitegemea, kwa hiyo lazima ujiangalie sana maneno unayoniambia. Akamtupia maji hivi. Du. Jamaa aliachia bonge la panchi. Sasa kesho yake kwenye ukumbi wa shule, wanafunzi sikilizeni, kila wakati tumekuwa tunashindwa kuvumilia mambo yenu yanayofanya. Nyie mmeshakuwa watu wasomi, mnatakiwa kujua maadili yenu ni yapi na kufuata oda. Mnafanya mambo ya kipumbavu. Lakini katika hizi siku za karibuni, mtu wa grade 1 na grade 2 wamekoseana heshima, eh? Wanafunzi wazuri kabisa high school, Yao wa darasa la kwanza na mtu wa darasa la pili, kweli mnavunja sheria za shule na itakuletea matokeo mabaya sana kuanzia sasa hivi. Lakini natakiwa niwaonye.
不是你干什么？
Jamaa huyu ni mpumbavu tu.
哪个班级的？
报告老师，我 上厕所不小心绊倒了，对不起。
Kaja mara kagusa pale maiki kaiharibu. Samani bwana kwa kuleta uharibifu.
上 厕所你跑到 我这里来
Ah, okay, usihofu mwalimu.
我解释一下，我 之所以会被电线绊倒呢，是因为我眼睛看不见了。
Ah, naweza nikaelezea mwalimu.
我眼睛之所以看不见呢，是因为 我被齐明同学一拳给揍肿了。
Yaani kiukweli sikuona kabisa. Okay.
齐明同学作为学校优秀学生代表，蓄意滋事，行为恶劣，影响极坏。
你有没有完了你？
Wajua jamaa na vituko sana. Kaanza kumsifu Chiming. Eti Chiming ni mwanaume mmoja safi sana hapa shuleni kwetu. Anafanya vizuri sana mwalimu, kila kitu.
同 学们，喂，同学们，
Kaanza sifa za kipumbavu pumbavu kumsifia mwenzake ili mwalimu kidogo ailishe. Unajua hata kama kosa hili umelifanya watu, siku zote ukifanya kosa na mtu ambaye ana akili sana darasani, kufukuzwa ni tatizo kidogo, ni ngumu. Lakini wewe fanya vilaza kama vilaza, kufukuzwa shuleni lazima itawatokea hiyo. Kwa basi hakufukuzwa kwa sababu yeah.
你呀你呀，
Sasa dadake yule pacha yule ndio anakuja sasa kumwangalia, mdogo wangu, shida nini
姐啊，我 这次可真是被冤 枉了。
你哪次说自己不是被冤枉的？
bwana? Kila wakati unafanya makosa tu.
你这话就深刻了，我可 是你唯一的双胞 胎弟弟，血浓 于水。
Ah, usiseme hivyo dada. Kumbuka sisi ni mapacha bwana. Alafu mimi na wewe ni familia.
神经，也不知道谁 背着我偷偷交女朋友。
Ah, acha ujinga bwana.
你说到这个，手机给我一下，
Hebu naomba unipatie namba ya, naomba unipatie
干嘛？
快快快，存个号码，
simu mara moja. Naomba unipatie simu. Kuna namba nataka niweke.
谁呀？
Namba ya nani?
比110还重要的号码。
Anasema ni 911. Sawa, natumia simu shuleni. Mwalimu katokea.
我在教训他。
Ah, nilikuwa namnongoneza tu kitu.
你呀，多学学你姐姐。
Ah, okay, sawa sawa. Mwalimu angeikuta simu pale sio muda. Basi hawa mapacha akachukua simu.
以后你要找我，打这个电话会 更快。
Anasema hii namba hii nataka kuipigia.
所以他是谁啊？
Anasema huyu msichana ni nani lakini?
双胞胎的心灵感应还真是啊，所以这是真女友的。
Anambia hii namba ya girlfriend wangu bwana eh.
我再 帮你备注一下。
Hakikisha unaisave kabisa vizuri.
你这5个字太 长了吧？
Bwana hii namba majina unasave jina refu,
改 2个字行不行？
两个字。
save kifupi tu eh.
这人怎么这么肉麻？
嗯。
一上来就叫人家弟媳，人 家一点心理准备 都没有。
Anasema lakini bana usisave kirefu sana, huyo bado hajaa mke wangu bwana.
你脑子里只能想 什么东西？
Hivi wewe unafikiria mambo gani bana? Ah.
同学，看 到没？
Unaona sasa kajina kalivyokaa hapo vizuri eh? Future wife, mke wa baadaye au sio?
哎，同学，你带没带卫生 巾啊？
Jamani samahani, kuna mtu ana padi hapo? Pedi.
同学你好，我有，我给你吗？
Bana, ninazo mimi ziko hapa chini. Anasema wewe kumbuka huyu msichana ndio yule aliyekuwa ameathirika. Hey, ndio yule. Ah, ndio yule aliyeathirika eh.
谁啊？
Ah, sahau. Sasa huyu pacha yeye anaga noma, akachukua zile pedi kweli akamkabidhi.
同学，这个给你。
Akamwambia basi chukua hiyo hapo. Watu kidogo wameanza kushow kidogo respect.
你这个小姑娘 怎么那么倔呢？
Sasa amerudi kwa yule daktari.
要想好得快，就得用激光治疗，一次100，10次下来，你的这 个痛 点就可 以彻底。
Basi daktari ndo akawa anampa kidogo utaratibu wa kufuata ni nini afanye anapokumbana na hali ngumu kidogo inapokuwa inamsumbua. Anapewa maelekezo. Sasa mama wa binti, kumbuka kazi yake ni massage katika kidude hichi hapa, maeneo ya shingo mama. Mtoto kapitiza moja kwa moja mpaka katika chumba ambacho mamake anafanyia massage. Wewe shusha kichwa hapo kumbavu.
回收废品。
Ha? Mama, hebu subiri kidogo na kuja sasa hivi kibonge, sawa? Basi mimi naenda kuoga mama. Akafanyiwa massage moja hatari kweli. Wewe alikwambia uje hapa nani? Eh? Unataka kuona show za mamako anazozifanya? Hivi wewe unaona utani sana wewe. Watu wakipita anaacha kumfokea.
Wewe sikukwambia jamani, eh?
什 么时间你不许回家，告诉过你吧？
Usije katika maeneo haya.
啊，你就那么想让 那些 垃圾看见你啊？
Sitaki watu wafahamu, kuna watu wabaya huku watakutamani wewe mtoto wewe.
他们每 次来之前，我要把你晒给的内衣藏起来，要把你的照片藏起来，啊，就是不想让他们知道你。
Eh? Wakikuona umevaa ni kipumbavu. Unataka wafahamu kwamba mimi nina mtoto wewe?
你知道 那些人是什么呀？你还好回来自 投罗网。
Eh? Usije kabisa hapa. Pumbavu. Mama, mama, mimi nahitaji pesa.
那我 要钱。没有，
Eh? Sasa siku zote mama ni mama tu, akamnyang'anya mamake pesa, na msechi na upande mwingine akamnyang'anya pesa na wazao huku.
没钱，你给 我快点滚！
Haya, kwenda nyumbani kupumbavu. Yaani mama ni mama always. Japokuwa amenyang'anywa pesa, lakini basi mtoto wake kumbuka anamtegemea mganga mmoja hivi kumtibia. Anajitibia kisirisiri, hajamwambia mamake shida ni nini. Kwa hiyo matibabu yote anagharamikia. Kwa hiyo namna ambavyo analipa sasa ndio katika mtindo huo hapo. Ilikuwa ni kama kuna show siku ya leo hivi, wanaenda kutembelea sehemu pia. Hii ilikuwa ni safari ya shule. Sasa kwenye gari wanakuta kuna begi, kisa shaweka siti, yes, unajua kama kawaida, akasema ah, sawa, sema weka siti, sio mbaya. Dereva, hakuna tuliyemsahau. Kila kitu kinaenda, tuendelee, tuende kwenye museum au majumba ya makumbusho. Walikuwa wanaenda kutembelea majumba ya makumbusho. Kwa hiyo dereva alikuwa anauliza, jamani, kuna mtu kasahaulika? Anasema hakuna mtu. Ni kile kisichana kinachompenda Monta bana. Eh. Kweli hawa anakuja kufika sasa eneo husika, anakuta gari lishaondoka kitambo sana.
少女心灰意冷，她在想：拔出来，什么科技馆，谁爱去，谁去。
Da. This is DJ Paul katika episodi ya 3, hatuna la ziada tena, lakini kukumbushe kubaki nami mpaka katika episodi ya 4 ambayo inatoka sasa hivi. Gusa alama ya subscribe. Kumbuka kwamba tamthilia hii ni mwendelezo wa ile ambayo tulianza nayo My Dream. Ipo episodi ya kwanza, iko ya pili na hii ni ya 3. See you again. Ciao.